Kama ulikuwa una ndoto ya kumiliki gari ndogo kwa maana ya mini SUV, tumekuletea gari bora kabisa kwa maana ya Suzuki Jimny, gari ambayo ina uwezo wa kupita sehemu nyingi na barabara mbaya, barabara mbovu, barabara zenye michanga, matope, lakini at the same time ni gari ambayo ina engine capacity ndogo kwa maana fuel consumption yake ni ndogo na utafika kila sehemu kama ulivyokuwa na makadirio yako ulivyokuwa unayahitaji. So mimi naitwa Shamim. Leo nitakuelezea kwa nini hii Suzuki Jimny ni gari bora na nzuri kama mini SUV. Jimny imetengenezwa muhimu kabisa kwa ajili ya kupita sehemu ngumu sana, kwa maana sehemu zenye matope, sehemu zenye michanga mizito, sehemu zenye maji marefu itaweza kupita. Lakini Jimny ina uwezo wa cc 1500 tu petroli, lakini inakuja na four wheel drive ambayo hiyo four wheel drive utaiselect pale unapohisi unahitaji. Kwa hiyo utumiaji wako wa mafuta utakuwa ni mzuri kwa sababu sio muda wote gari itakuwa inafanya four wheel drive. Jimny ina capacity ya kukaa watu wanne tu, lakini buti yake ni ndogo, sio kama utahitaji kuweka mizigo basi utabidi ulaze siti zako za nyuma, au kama mtakuwa uko wote wanne basi itabidi uweke vifaa huku juu ili kuweka mizigo yako juu. Jimny ni gari ambayo ndani yake radio yake ina Bluetooth, kwa hiyo unaweza kuunganisha na simu yako ukaweza kumsikiliza music kupitia kwenye simu yako. Lakini ni gari ambayo inaweza kaendeshwa na watu wote, kwa maana mama, baba, kijana kama wewe, tena sana sana kijana, kama unasema una safari zako za shamba, basi Jimny ni gari bora kabisa ambayo utakuwa umehitaji. Jimny ina urefu mkubwa sana kwa maana ya ground clearance kutoka chini mpaka juu. Kwa hiyo inasababisha uwezo wako wewe wa kupita sehemu ambazo ni ngumu na zenye makorongo ikawa ni sehemu ambazo zikapita smooth zaidi. Ina kitu kinaitwa hill descent control. Kwa hiyo ukiwa wewe unashuka mlima, ukiselect hiyo itakusaidia kushuka mlima wako kwa smooth na breki kama inavyotakiwa bila kutumia nguvu nyingi sana wewe unapoendesha. So basically naweza kusema Jimny thamani yake kubwa ipo uwezo wake sehemu ambayo inaweza kupita, kwa maana inapita sehemu ngumu zaidi, sehemu ambazo unazisema wewe zinaweza zikaumiza gari yako, basi Jimny itapita smooth na hautopata shida yoyote. Tukiingia ndani kwenye gari yetu, Jimny ina multifunction steering wheel, kwa maana ya kwamba utakapokuwa unaendesha wewe hutohitaji kuifikia redio yako ili kupunguza sauti au kuongeza sauti, lakini pia hutohitaji kusogea karibu kwenye screen yako ili uweze kupokea simu na kukata. Vitu vyote unaweza kuvifanya ndani ya steering wheel yako. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho tunacho kwenye redio ya SLDA, unaweza ukaunganisha na simu yako, alafu simu yako ikaweza kudisplay pale, maanake ina app connect. Kwa hiyo simu yako ikadisplay pale, ukaweza kuona contact zako na ukaweza kuendelea na mawasiliano yako bila ku interruption yoyote. Lakini uwezo wake pia wa kwa maana ya engine capacity ni cc 1500. Kwa hiyo ni gari ambayo ina cc ndogo sana ukikompea na uwezo wake ambapo inaweza ikapita. Na kama nilivyosema mwanzoni ina four wheel drive, lakini four wheel drive yake pale utakapokuwa umeona una uhitaji wa four wheel drive ndio utaselect. Kwa hiyo hiyo pia itasaidia consumption yako ya mafuta kuwa chini, kwa sababu si muda wote four wheel drive utafanya. Sio engine to start ni key yake iko hivi, lakini kitu kikubwa sana kwenye hii gari, sifa yake kubwa sana kwenye hii gari ni itapita sehemu nyingi na haitokusumbua, kwa maana haitotingishika, haitoleta era nyingi, kwa sababu imetengenezwa kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kupita sehemu ngumu ili kukufikisha kwenye safari yako. Suzuki Jimny tunazo za aina mbili, tunazo kwa maana automatic transmission na manual transmission, lakini zote kama nilivyosema specifications zake zote zinafanana, hazina tofauti wowote. Zote zina cc 1500, zote zina four wheel drive, zote zina urefu ambao unafanana. Utofauti unakuja kuwa kwenye radio. Radio ya manual transmission ni radio ya kawaida ya Bluetooth, lakini radio ya automatic ni radio ya touch screen kwa maana ya SLDA. Lakini kila kitu vitu vingine vyote vimefanana, hakuna utofauti wowote.